Lakini kwa nini nasema hiyo, watu watataka kuuliza kwa nini Msigwa akasema hivi. Nimetembea nchi za Kiarabu. Haya, twende na Yesu. Una swali lingine au lingine halipo? Kama lipo niulize, maana tuna mwezi mwingine ambao tutatafutana tena. Lakini unakuja siku unaotaka wewe. Huwezi kujua huyu mtu ana kazi na vitu gani. Leo sina muda leo. Dada, haya. Mimi namshukuru Mungu sana sana. Niko kwenye sita, namshukuru Mungu kuona wewe kipimo chako kiko hivi. Kwa sababu nilikuwa nakufahamu vizuri sana, vizuri sana nafsi yako, presha yako. Hata kama moyo wako ulikuwa unasema, leo sasa acha niseme mimi. Sitaki kusema tu, lakini leo ningesema sana kuhusu wewe. Huu ni mwezi mmoja baada ya kukuta negative, tukakaa mwezi mmoja, leo tunapima tarehe 4 mwezi wa 5, umeandika 2022 saa 9 na dakika 42. Kwanza endelea kumshukuru Mungu sana, lakini pili nakusihi kama dada yangu, rafiki yangu, Muislamu zangu, jichunge sana. Sio mimi tu nikwambie nakupenda basi huyo, si Juma tu kwambia nakupenda huyo, hayo ni yako. Lakini mimi ushauri wangu kwako dada yangu, jichunge sana. Gharama ni kubwa sana za dawa, gharama ni kubwa, na hivyo madaktari wenyewe ndo sisi, au daktari wa huko mnapochukua dawa mnawajua ile dhahma. Sasa wewe unajistiri kama Muislamu. Katika hali hiyo unapeleka message ambayo sio nzuri. Mtu hawezi kujua ulipata aje. Mtu atakuhukumu tu wewe ni mtu muhuni. Umevaa tu mavazi yao kwa sababu ushakuwa na matatizo na kujistiri. Kwa utakuwa unaitupa message mbaya kwenye imani yako. Sasa Mungu umemlilia, umemlilia Mungu kwa kupa faraja hii. Ushauri wangu kwako, jitulize. Jitulize kweli kweli. Na kama mtu unataka akuoe basi mchunguze kweli kweli. Mchunguze kweli kweli. Ile neno la Mungu anasema anapojieni mtu mchunguzeni dini yake. Ni falsafa kubwa sana katika maisha. Madhara ya kutokuchunguza ndio haya yanatukuta sisi. Kaja tu asalamu alaykum anasali, hapana. Mtume akasema mchunguzeni historia yake. Sasa wewe leo ukienda na nguo hizo, tunaona Waislamu wajifanya Waislamu wanakuja hapo, unaona wahuni si nini, matope ambayo kwa kweli sio. Utakuwa unaleta message mbaya katika imani yako. Kwa hiyo leo mimi nitaongeza dakika zangu, dakika zako bado sekondi chache iwe negative. Mimi nitaongeza za kwangu ambazo ziko nje ya taratibu ya kipimo ili niweze kuona namna gani negative ya ubabaishaji au negative real. Swali langu la pili,
Yaani hivi boksi hili ni tofauti na vile vya mwanzo.
si unaona, lakini dada yangu, sio ni vitu tofauti. Hicho ndio anachodai kiko smart kwa lugha nyingine. Yaani na kweli ungekuwa positive, second ile ile ingeandika mstari positive. Kwanza hichi nampelekea Mama Samia, alafu nakualika kesho. Sidhani kama utakuja na kufahamu, lakini nikualike kesho. Nitakuwa najibu maswali ya waandishi wa habari kuhusu ugonjwa hapa saa 3. Sasa nawe kama una swali lako ulikuwa umelificha chini ya mto, ulilete kama itakupendeza. Kama ikupendeza ndio hivyo. Sasa hivi na dakika 5 nimeshamaliza negative safi kweli kweli yani. Alafu tutatoka hapo utanipa 10,000. Haya. Ila Mungu atanilipa, maana mimi nategemea malipo kwa Mungu, unajua. Kutegemea kwa binadamu yatakuuma. Ukifanya kitu kumtegemea mtu itakupeni.
Kitu kikubwa, haya mambo mengine ya kwangu yaache. Kitu kikubwa nachokupa message ya maana ni Mungu, si ujanja wangu wala wako, ni mapenzi ya Mungu ndio ametufikisha hapa tulipo. Uvumilivu wetu na umakini wetu, Mungu katia baraka yake, ndio hichi tunachokiona. Kwa hichi ndio ukizingatie, hichi ndio uzingatie. Haya mengine yangu wewe yaache ni.